Hapo Mazome Morogoro moja ametoka na matokeo amepoteza. Unazungumziaje game yake?
Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika kwenye fight, lakini ikiwa kwenye gari yangu kuna skrini nilikuwa naona matukio ya Mazome. Mazome amecheza vizuri, ameonyesha uwezo mkubwa, amescore raundi zote. Na mwisho wa siku kama kimchezo ukisema hawajampa, lakini KCV za wananchi wote wameona kwamba Mazome kamsumbua ndugu yake Osama. Mimi Osama nampenda sana na Mazome nampenda sana, lakini burudani ya Morogoro leo nimeiona na Mazome ameonyesha jambo kubwa sana. Amescore vizuri mpaka raundi zinakwisha. Mazome sema basi mchezo tu unakuwa hivyo, lakini nachomuelekeza ndugu yangu asife moyo, aamini kabisa kama safari yake bado ipo. Yeah.
We kama icon wa Tanzania na icon ya Morogoro, Mazome amesema kuwa matokeo ya leo inatokana na kutokuwepo na chama kwa cha ngumi pale Morogoro. We kama icon utatumia hatua gani ili mradi kuhakikisha na nyinyi mnapata iko chama ili mradi yasitokee kama haya?
Wanasema siku zote inapotokea tatizo ndio mwanzo wa kutafakari na mwanzo wa kuchukua hatua. Kwa hiyo naamini kama Mazome ameliona hilo jambo, naona kuanzia sasa mkoa wa Morogoro hilo jambo litafanyika kazi na litafuatiliwa na tuweze kujua kama je haki zetu mabondia mkoa wa Morogoro unapatikana vipi. Kwa hiyo chama cha ngumi mkoa wa Morogoro kama hakijakamilika sasa tutahitaji Mwenyezi Mungu asaidie kikamilike zaidi. Lakini Mazome ni bondia mzuri, amecheza vizuri na Osama Arabi na ameonyesha uwezo wake. Kwa kweli Morogoro hatujashuka CV bado. Kwa sababu wanasema siku zote mcheza kwao hutunzwa. Hata mimi nimefunga safari kwa sababu ya mdogo wangu Mazome, nimekuja kuangalia burudani yake na pia vile vile nimefurahi jinsi alivyoonyesha.
Karim Mandonga tumefunga mwaka lakini hatujaona kwenye fight za international zaidi kwa sura yako. Tutarajie mwakani 2026 tutaanza kufungua mwaka kwa fight yako kubwa.
Mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kwanza nawashukuru wadhamini wangu kama Lino Perfume, Brother Lobby One Farmers, Meja Semunyu kwa kunisupport katika mchezo wa ngumi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa baada ya fight hii nadhani burudani inayokuja mbele ya Mandonga mtu kazi. Hamna kupoa, ni mwendo ule ule. Morogoro lazima ipeperushe bendera ya taifa la Tanzania. Kama leo Mazome amepeperusha bendera na watu wameiona. Kwa hiyo Karim Mandonga naye atafikia wakati wake atapeperusha bendera bila shida yote. Lakini Meja Semunyu tunamwombea dua, aendelee Mungu aendelee kumlinda, aendelee kumuongezea uhai, atusupport katika michezo ya ngumi kama hivyo anavyotudhamini kwa bidii.
Usiku wa leo ni usiku wa Hassan Mwakinyo. Mandonga ni miongoni mwa watu ambao wamefunga safari kwa ajili ya hiyo fight.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa kufika hapa. Nimekuja kwa niaba ya mdogo wangu Ali Mazome na burudani yake nimeiona, na vile vile namsubiri bondia yetu wa kike, naye sio kama ameshacheza au hajacheza. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, nimekuja kwenye fight hizi kuangalia burudani jinsi inavyokwenda.
Vipi kuhusu main card?
Yaani utaratibu wa main card upendalo kula nyama mbichi. Mimi namshukuru Mungu nimefika kaka.
Mandonga, ulisema umjui Hassan Mwakinyo, leo umekuja kwenye hii fight, bado umjui Hassan Mwakinyo?
Siwezi kumfahamu kwa sababu nimekuja hapa kwa niaba, yani. Nimekuja hapa kwa mabondi yangu wawili wametoka katika mkoa wangu. Kwa hiyo ukiniambia mtu fulani namfahamu, inawezekana simfahamu, labda nitamuona leo. Nikimuona leo ndo nitapata kumjua kama Mwakinyo ndo nani. Lakini Mandonga mtu kazi icon ya Tanzania, nadhani nafahamika kwa kila mtu. Hata mtu mdogo, ndio maana mtaani wamekuwa wengi. Sio Tanga, sio Morogoro, sio Arusha, sio Mbeya. Kila watu wanaitwa Mandonga. Mtu wake kizaliwa hospitali kama muite Mandonga. Kwa hiyo kina Mandonga mtu kazi tuko wengi mno. Kwa hiyo mimi hapa kumfahamu huyu bondia anaopigana leo bwana Hassan Mwakinyo, inawezekana leo nikamfahamu baada ya kuona burudani yake ndani hapa.
Anadai kuwa ni roho mbaya tuna ubinafsi, ndio maana watu wengi hawataki kutaja jina lake.
Roho mbaya wanasema hivi, roho mbaya haijengi na siku zote roho mbaya haitajirishi. Mimi bondia mdogo sijawahi kupanda ndege kwenda Ulaya, lakini namiliki magari, namiliki manyumba ya kuishi mjini hapa. Kwa hiyo hamna roho mbaya hivyo. Yaani unajua kabisa wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kama Mungu hajataka kuwa sahihi, hauwezi kuwa sahihi. Kwa sababu kama unaogopa nyumbani, utapapenda wapi kaka? Mkataa kwao mtumwa. Na ndio maana wanasema kauli moja, toto baya, toto baya maskani, toto zuri nyumbani. Lakini toto zuri, toto baya likiwa nyumbani kwao, maskani toto zuri, huyo hana faida kwenye jamii. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, na sina kuelekeza Watanzania, nidhamu, busara ndio itakusababisha ufike mbali.
Shukrani.
Asante sana.